Walikuwa kwa hiyo convoy ya governor wakikuja campaign. Tumepigiwa tu masaa ya saa 7 ama saa 8 hivi, tumeambiwa sijui bomu ndio imelipuka, wameaga.
Habiba Bashir, mjane wa Koplo Mohamed Abdullahi, mmoja wa walinzi wa gavana wa Mandera Ali Roba, waliofariki katika shambulizi la Mei 24 lililopelekea vifo vya maafisa watano wa utawala. Machozi yanamdondoka akitathmini maisha ya mwanawe mwaka mmoja bila ya mumewe aliyekuwa kitega uchumi cha familia yake.
One of the deceased.
Hali ambayo inajirudia kwake Albert Bunyasia, babake Steven Mulati, afisa wa polisi wa utawala mwenye umri wa miaka 27, anayekemea shambulizi la Mangai, kaunti ya Lamu, lililopelekea kifo cha mwanawe wa kipekee, maafisa wengine watano na raia mmoja.
And we have indeed lost somebody very important in the family, particularly given the fact that he's still young and it's like everything about that boy has been shared.
Mulati alihudumu kama askari mwaka mmoja kabla ya kutumwa Lamu alikokumbana na mauti yake. Kufuatia kifo cha maafisa 17 kati ya tarehe 24 na 31 mwezi Mei, maafisa wa utawala waliandaa maombi katika chuo cha mafunzo ya polisi wa utawala jijini Nairobi yaliyoteka nyoyo zao. Maombi yaliyohudhuriwa na waziri wa usalama Joseph Nkaissery na inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet, waliowapa makurutu hao motisha ya kuzidisha ari ya utendakazi licha ya changamoto zilizopo.
And while fighting this faceless enemy, these losses will not dampen our spirits, nor will it weaken our resolve to emerge victorious.
The criminals and terrorists whose despicable action caused loss of these lives, we have only one message for you. You can run, but you can't hide. One way or the other, we shall get you, and when we get you, you will pay the price.
Wawili hao wakihakikishia familia za wenda zao kuwa watalipiza vifo vya wapendwa wao kwa kuhakikisha kuwa usalama unarejea katika eneo zima la mpaka wa Kenya na Somalia. Serikali itagharamia mazishi ya maafisa hao sawia na matibabu ya wale waliolazwa hospitalini kutokana na majeraha yaliyofungamana na mashambulizi hayo. Huku idara ya usalama ikishikilia kwamba haitotishika na mashambulizi yanayotekelezwa katika eneo la kaskazini mashariki mwa taifa hili, ni swala la kusubiriwa kuona mikakati itakayowekwa kuhakikisha kuwa eneo hilo linasalia salama. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.